Sisi viongozi ndani ya serikali, na kama mlivyoona wengi ni walimu, hatuwezi tukawaangusha. Lakini tunatambua pia walimu ni jeshi kubwa. Walimu ni jeshi kubwa, hatuwezi tukawapuuza. Ndugu zangu, na mimi niungane na ninyi kwa kutoa pole kwa marehemu Alhaji Yahaya Msulwa aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, ambaye aliaga dunia tarehe 17 Novemba 2017 wakati akiwa kwenye maandalizi ya mkutano huu. Lakini pia kwa msiba mwingine ambao tumeupata hivi karibuni Tanzania, na leo ilikuwa siku ya mwisho kuwaaga ndugu zetu 14. Naomba pia niungane na ninyi kuwapa pole wanajeshi wetu 14 ambao wamepoteza maisha yao wakati wakilinda amani na wakiitetea amani ya dunia. Mungu apumzishe roho zao mahali pema peponi, na wale 44 ambao wanaendelea na matibabu wakapone haraka. Lakini pia tuwakumbuke marehemu wote walimu mahali popote. Wapo waliofariki dunia, wapo waliopotolewa na ndugu zao, wapo wanaoumwa. Katika siku hii ya mkutano muhimu wa walimu, basi tuwaombee ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia na kupona haraka, na wale waliotangulia mbele ya haki wakapumzike kwa amani. Ndugu zangu walimu, napenda pia kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa Chama cha Walimu. Kama mnavyofahamu, mkutano huu ulipangwa kufanyika Arusha. Baadaye mkaamua kwa mapenzi makubwa kwamba mfanyie Dodoma, na hasa baada ya kutambua kwamba ratiba yangu na ya viongozi wengine ilikuwa ni ngumu sana. Kwa mfano, hata sasa hivi ninatakiwa baadaye niende airport kwenda kumpokea Rais wa Msumbiji ambaye anafika hapa kuitembelea na baadaye ataondoka. Lakini pia kuna mikutano ya chama inaendelea. Lakini bado tumeona umuhimu wa mkutano huu wa walimu wenzetu tuweze kufika hapa kuja kushiriki nanyi. Ndugu zangu, niwashukuru tena kwa umoja wenu wa walimu mlivyoweza kunipa kura nyingi sana na kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ahadi niliyokuwa naitoa nitaendelea kuitoa na nairudia, mimi nitaendelea kuwa mtumishi wa Watanzania wote. Sitawabagua Watanzania, sitawabagua kwa sababu ya vyama vyao, sitawabagua kwa sababu ya dini zao, sitawabagua kulingana na vyeo vyao. Mimi nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kura zenu nyingi na kura za walimu nyingi zilizoniwezesha kuwa rais wa awamu ya tano. Asanteni sana. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, hapa Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Aidha, hapa ni makao makuu ya ofisi za Bunge, na ndiyo maana Mheshimiwa Spika yuko hapa. Na hali kadhalika hapa Dodoma kuna chuo kikubwa zaidi katika eneo zima la Afrika Mashariki na Kati, Chuo Kikuu cha UDOM kinachoongozwa na Profesa Kikula. Na ndiyo maana tunaona wanafunzi, na nimeshukuru sana kuona wanafunzi walimu watarajiwa wako pamoja na walimu waliohitimu. Asanteni sana walimu watarajiwa. Ndugu viongozi, kama mlivyogusia kusema muda mfupi uliopita, sekta ya elimu ni nyeti na muhimu katika jamii na maendeleo ya taifa lolote. Sisi Waswahili tuna msemo unaosema elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini sisi sio sisi tu, hata marafiki zetu wa China Nao wana msemo ambao nitaunukuu kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili usemao, ukitaka kuandaa mpango wa mwaka mmoja, panda mpunga. Ukitaka kuandaa kwa miaka 10, panda miti. Lakini ukitaka kuandaa mpango wa maisha, wekeza kwenye elimu. Mwisho wa kunukuu. Hii yote ni katika kudhihirisha kuwa elimu ni muhimu kwa mtu mmoja mmoja katika jamii pamoja na maendeleo ya nchi nzima kwa ujumla. Na bila shaka kwa kutambua umuhimu huo, serikali za awamu zote za nchi yetu, ya kwanza hadi ya sasa, imeweka mkazo mkubwa katika kukuza na kuboresha sekta hii ya elimu nchini. Juzi kwenye maadhimisho ya sherehe za uhuru nimeeleza kuwa wakati tunapata uhuru mwaka 1961 baada ya utawala wa ukoloni uliodumu kwa takriban miaka 76, nchi yetu ilikuwa na shule za msingi 3,100, lakini katika kipindi cha miaka 56 ya uhuru wetu tumeweza kujenga shule za msingi mpya 14,279 na hivyo kufanya nchi yetu kuwa na jumla za shule za msingi 17,379. Katika kipindi hicho shule za sekondari zilikuwa 41, lakini hivi sasa zipo shule za sekondari 4,817. Tulikuwa na chuo kikuu kimoja, lakini leo tuna vyuo vikuu 48. Bila shaka mtakubaliana nami kuwa haya ni mafanikio makubwa sana. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi zangu nyingi sana kwa viongozi wa awamu mbalimbali za nchi yetu kwa kufanikisha kupatikana kwa mafanikio haya. Pamoja na pongezi hizo nilizozielekeza kwa viongozi watangulizi wangu, upo usemi unaosema unaweza kuwa na shule, chuo au chuo kikuu bila ya kuwepo kwa majengo, vitabu, madawati, maabara, chaki na kalamu, lakini kamwe huwezi kuwa na shule au chuo bila ya walimu. Na hapo ndipo unajua umuhimu wa kuwa na walimu, kwa sababu yapo majengo mengi ambayo yapo lakini hayawezi yakaitwa shule wala hayawezi yakaitwa chuo kama hayana walimu. Yataitwa majina mengine, yanaweza yakaitwa hospitali, yanaweza yakaitwa bar, yanaweza yakaitwa nini, lakini panapokuwa na walimu tayari yanageuka majina, inakuwa ni shule, chuo au na kadhalika. Walimu oye! Walimu oye! Hivyo basi, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi nyingi sana kwenu walimu kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya ya kuwaelimisha Watanzania. Kwa hakika walimu mmefanya kazi kubwa sana, asanteni sana, asanteni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu walimu, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, serikali ya awamu ya tano na awamu zingine zilizotangulia zimefanya juhudi kubwa za kukuza na kuendeleza sekta ya elimu. Kwa lengo la kuendeleza mafanikio haya, na sisi serikali ya awamu ya tano tunachukua hatua mbalimbali za kupanua wigo na kuboresha sekta ya elimu. Kama mnavyofahamu, hivi sasa tunatekeleza elimu ya bila malipo kuanzia shule za msingi hadi sekondari, ambapo awali tulikuwa tukitenga shilingi bilioni 18.77 kwa mwezi kwa ajili ya kugharamia elimu bila malipo. Lakini kuanzia mwezi Julai 2016 tuliongeza fedha hizo hadi kufikia shilingi bilioni 23.868. Hii maana yake ni kwamba tangu utaratibu huu uanze mwezi Disemba 2015 hadi Novemba 2017 serikali imetumia takriban shilingi bilioni 535 kwa ajili ya mpango huu. Ninyi walimu ni mashahidi wazuri. Uamuzi wa serikali wa kuanzisha utaratibu wa elimu bila malipo umeleta mafanikio makubwa sana, hususani katika kuongeza idadi ya wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza na kidato cha kwanza. Lakini kutokana na ongezeko hilo la wanafunzi, Zilijitokeza changamoto ikiwemo upungufu wa madawati, nyumba vya madarasa pamoja na vifaa na vitendea kazi vingine. Tunatambua changamoto hizi, na kutokana na matatizo hayo serikali ilianza kuchukua hatua ili kuzishughulikia changamoto hizi. Mathalani, tulishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wananchi na kuweza kupunguza takriban 95% ya tatizo la madawati kwenye shule zetu za msingi na sekondari nchini kote. Ninyi walimu ni mashahidi, kwa sababu madawati hayo ni ninyi mnayoyaona katika maeneo yenu. Aidha, katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, serikali imejenga na kukarabati miundombinu katika shule za msingi na sekondari zaidi ya 365, zikiwemo shule za sekondari kongwe 88 kwenye halmashauri 129, na miundombinu hiyo ni nyumba za walimu 12, vyumba vya madarasa 1435, mabweni 261, majengo ya utawala 11, mabwaro 6, matundu ya vyoo 2832, maktaba 4, visima vya maji safi 4. Aidha, katika bajeti ya mwaka huu wa fedha wa 2017/18, serikali kupitia bajeti za halmashauri imetenga shilingi bilioni 126.65 kwa ajili ya kujenga na kukarabati miundombinu ya shule za msingi na sekondari itakayojumuisha nyumba za walimu 2364, madarasa 6636, vyoo 9355, madawati 111, 118,921, mabweni 157, hosteli 176 na maabara zipatazo 1817. Nimeona nisitaje hapa kwa sababu mawaziri wangu wako hapa na nitabidi kufuatilia katika bajeti ya mwaka huu. Sambamba na hayo, tumeanza kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha elimu yenyewe. Ninyi walimu ni mashahidi, mwaka huu wa 2017 tumegawa vifaa vya maabara kwenye shule za msingi na sekondari 1696 pamoja na vifaa vya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule za msingi 213 na shule za sekondari 22. Walimu oye! Ukiachilia mbali ya elimu ya msingi na sekondari, serikali pia imeboresha elimu ya juu, hususan kwa kutoa mikopo kwa wanafunzi. Bahati nzuri nafurahi kuwa kuna walimu hapa wanafunzi, lakini ni ukweli kwamba wanafunzi wa chuo kikuu waliopata mikopo kwenye miaka ya nyuma tulipokuwa tukiingia madarakani walikuwa wanafunzi 98,300. Hii ni katika mwaka 2015. Lakini hadi kufikia sasa waliopata mikopo ni 124,000. Hii ni imeongezeka baada ya serikali kuongeza bajeti ya mikopo kutoka bilioni 373 hadi bilioni 483. Wanafunzi walimu wanaonufaika na mikopo ya elimu ya juu ni 22,867, ambapo mwaka huu serikali itatumia shilingi bilioni 79.63 kuwagharamia. Na ninyi wenyewe ni mashahidi kuwa hivi sasa mikopo inatolewa kwa wakati na hata rufaa za mikopo hivi sasa zinashughulikiwa mapema. Wito wangu kwa walimu na wanaopata mikopo, wakimaliza wakubali kufanya kazi kwenye vituo wanavyopangiwa. Mbali na kupanua wigo na kuboresha sekta ya elimu, tunafanya jitihada za kuboresha maslahi na kushughulikia kero mbalimbali za walimu. Nimekwisha kuwaeleza ndugu zangu, mimi ni mwalimu, lakini hata nilipotafuta wa kuoa nikaoa mwalimu. Waziri mkuu naye ni mwalimu, alipozunguka huko kote akaangukia kwa mwalimu. Kwa hiyo ni lazima mjue kwamba sisi tunawapenda walimu. Kwa hiyo mumesikia kaimu katibu mkuu wa chama cha walimu akipongeza serikali kwa jitihada zinazofanywa za kuboresha maslahi ya walimu na kushughulikia kero mbalimbali zinazowakabili, pamoja na kwamba kero hazijaisha. Mathalani, Ameipongeza serikali kwa kutoa waraka wa muundo mpya wa watumishi wa walimu na upandishwaji wa madaraja ya walimu, uanzishwaji wa tume ya utumishi wa walimu na kadhalika. Lakini licha ya hatua hizo, serikali pia imefanya mambo mengine mengi ya kuboresha maslahi na kushughulikia kero za walimu. Mathalani, awali nilieleza kuwa serikali imeongeza kiwango cha ruzuku inayopelekwa kwenye shule kutoka shilingi bilioni 18.777 hadi shilingi bilioni 23.868 kwa mwezi. Kiasi kilichoongezeka ni mahususi kwa ajili ya kutoa posho za madaraka kwa wakuu wa shule na waratibu wa elimu wa kata. Tangu utaratibu huu uanze, tayari tumetoa shilingi bilioni 86.56. Fedha zilizokuwa zinatolewa mwanzoni zilikuwa bilioni 18.777, zimeongezeka hadi bilioni 23.868. Na hizo zilizoongezeka ni kwa ajili ya kutoa posho za madaraka kwa wakuu wa shule na waratibu wa elimu ya kata. Ninachoomba hawa wanaopewa posho za madaraka wayatumie vizuri madaraka yao kwa faida ya Watanzania wote. Na niwaombe wahusika wote wanaotoa madaraka watoe madaraka bila upendeleo, watoe madaraka kwa watu kweli ambao ni walimu wenye nia ya kufanya kazi ya ualimu kwa uaminifu mkubwa. Aidha, tangu tumeingia madarakani tumetoa kiasi cha shilingi bilioni 56.92 kulipa madeni ya walimu. Bilioni 56.92 kulipa madeni ya walimu, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 14.23 tumelipa madeni ya mshahara na shilingi bilioni 42.69 ni madeni yasiyo na mshahara. Kadiri utakavyokamilisha uhakiki wa madeni, na mmezungumza hapa, mna madeni mnayoidai serikali bilioni 25. Tatizo kubwa tulilokuwa tunalipata, kama ilivyokuwa mishahara hewa, palikuwa na madeni hewa, na hilo ndio lilikuwa tatizo, si kwa walimu tu, bali kwa watumishi karibu wengi. Mimi ni mwalimu mwenzenu, na mwalimu kama anavyosaishaga kwa haki kwa mwanafunzi bila kumnyima maksi, aliyepata A anapata A, aliyepata zero anaiweka zero, saa nyingine anaongeza na masikio. Hiyo ndiyo kazi ninayoifanya serikalini. Hiyo ndiyo kazi ninayoifanya serikalini. Unapokuta nchi inakuwa na wafanyakazi hewa 20,000, 20,000, unahesabu kuanzia moja mpaka 20,000 ni hewa, na walikuwa wanalipwa mishahara, walikuwa wanaenda likizo. Kwa hiyo walikuwa wanaenda likizo hewa, walikuwa wanaenda likizo za uzazi hewa, walikuwa wanapewa pension hewa, kila kitu kilikuwa hewa. 20,000. Unapokuta katika nchi una wafanyakazi 12,000 ambaye anadai ana qualification, lakini kumbe mwingine darasa la 4 na ameandika na degree, ujue tulikuwa tunaenda pabaya. Kwa wafanyakazi hewa hawa 20,000 tulikuwa tunalipa kwa mwaka bilioni 238 bure. Kwa hawa 12,000 ambao hawakuwa na vyeti walikuwa wanalipwa mishahara kwa mwaka bilioni 142. Kwa hiyo ukijumlisha bilioni 142 ukajumlisha na bilioni 238, mnaweza mkajua ni kiasi gani kwa mwaka tumekuwa tukizitupa bure. Hiyo ndiyo Tanzania niliyoikuta. Walimu oye! Kwa hiyo nina uhakika kwa mwalimu yoyote ambaye angepewa kwenye nafasi yangu au kwenye nafasi ya waziri mkuu, au kwenye nafasi yoyote ile, asingekubali ujinga na upumbavu wa namna hiyo ufanyike katika nchi anayoiongoza. Ilitubidi tukae tujisafishe, tujue tatizo liko wapi. Na kutokana na haya ya mishahara hewa, watumishi hewa, ndio maana ndugu zangu ilibidi tuhakiki hata madeni, na madeni mengi yalikuwa ni hewa. Ukienda kwa mfano kwenye TASAF, ambapo serikali huwa inakopa pesa kwa ajili ya kuhudumia kaya maskini, palikuwa na kaya maskini hewa 56,000. Katika madai ya pembejeo za kilimo zote zilizoletwa, palikuwa na pembejeo hewa ambazo zilikuwa zinadaiwa za zaidi ya bilioni 58. Lakini pia tulikuwa na wanafunzi hewa walikuwa 65,000. Walimu oye! Walimu oye! Walimu oye! Lakini katika walimu humo pia palikuwemo walimu hewa nafikiri ni zaidi ya 3,000 na kitu. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto kubwa za kuipeleka nchi mahali ambapo tulitakiwa kuipeleka kwa manufaa ya Watanzania wote. Ndio maana mimi mwenzenu, mwalimu mwenzenu, ilibidi nimtangulize Mungu kwa ajili ya kufanya mabadiliko haya ambayo yalikuwa na matatizo makubwa. Kila mahali palikuwa na hewa. Kwenye kandarasi zilikuwepo hewa. Kila unapogusa ni hewa. Inawezekana pia palikuwa na mapenzi hewa. Hivyo ndugu zangu, ndio maana tuliamua kuanza kuhakiki. Lakini wakati tukifanya hivyo, hata kwenye pension funds tulikuta zilikuwa hazijalipwa tangu mwaka 2010. Tulikuwa tunadaiwa trilioni 1.5. Tukalipa mpaka sasa hivi tumeshalipa trilioni 1.3. Lakini katika humo pia palikuwemo watu ambao wamelipa pension za kustafu wakati ni hewa. Kwa hiyo nataka niwaahidi hapa, haya madeni ya walimu hata kama yangekuwa bilioni 40, hata kama yangekuwa bilioni ngapi, kama madeni haya ni halali, nataka kuwahakikishia tutayalipa yote. Lakini niwaombe ndugu zangu walimu, kama kwa bahati mbaya ulipokuwa ukijaza yale maombi yako au madai yako ulikosea taratibu, ukaweka ukijua kwamba siwezi kupatwa, basi angalau uombe ujaze upya yaliyo halali, kwa sababu kwa vyovyote tutayapata tu. Na mimi nilipokuwa mwalimu mwenzenu nilifundisha hesabu na chemistry. Kwa hiyo kukremu ninaweza, na hesabu za kujumulisha na kutoa ninazifahamu. Kwa hiyo niwaombe sana, ninajua kazi ya uhakiki inaendelea. Nataka niwaahidi walimu wenzangu, mara baada ya kazi hii ya uhakiki ikimalizika, wale wote walioomba madai halali watalipwa mara moja. Ndugu zangu, licha ya jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuimarisha sekta ya elimu na kuboresha masilahi ya walimu nchini, ni dhahiri kuwa sekta ya elimu na ninyi walimu wenyewe Bado mnakabiliwa na matatizo kadhaa. Mathalani, tuna upungufu wa madarasa, vyoo, nyumba za walimu na madawati na kadhalika. Na nimeshazungumza katika bajeti ya mwaka huu mikakati ambayo tumeipanga kwa ajili ya kushughulikia matatizo haya. Sambamba na matatizo hayo, hivi punde kaimu katibu wa Chama cha Walimu Tanzania katika risala yake ameeleza matatizo na kero mbalimbali zenye kuwakabili walimu. Ametaja swala la upandaji vyeo kwa wakati na swala la walimu waliopandishwa madaraja mwaka jana na kisha kusitishwa malipo ya walimu wastaafu na swala la posho za kufundishia, yani teaching allowance. Swala la waliopandishwa vyeo mwaka jana na baadaye kusitishwa, hofu ya kupungua kwa mafao ya kustaafu baada ya uamuzi wa serikali kuiunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii na upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi na kadhalika. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mimi ni mwalimu mwenzenu. Hivyo basi, hata kabla sijawa rais, shida na matatizo mbalimbali yanayowakabili walimu Tanzania nayafahamu. Na kama nilivyosema, hata mke wangu naye ni mwalimu, na amekuwa kila mara akinikumbusha kuhusu masuala ya walimu. Tena mjanja kweli, huwa anajua wakati mzuri wa kunikumbusha. Simaanishi hivyo mnavyofikiria. Huwa ananikumbusha wakati wa chakula. Lakini mbali na mwalimu huyu Janet, kwa bahati nzuri viongozi wengi niliowateua kushika nyadhifa mbalimbali ni walimu. Waziri mkuu ni mwalimu na mke wake ni mwalimu. Hapa pia kuna Waziri Mhagama ni mwalimu, Profesa Ndalichako ni mwalimu, katibu mkuu wa elimu ni mwalimu na wengine wengi. Wote hawa wamekuwa wakiwatetea sana walimu. Nataka niwaambie ndugu zangu, mjisikie kwamba mna wawakilishi wazuri. Lakini pia hata makamu wa rais ambaye yeye ni makamu wangu, naye ni mtetezi mzuri wa walimu. Kwa hiyo niseme tu kuwa kutokana na kazi kubwa ambayo ninyi walimu mnaifanya, ni haki yenu kutetewa. Na kwa kweli serikali inao wajibu wa kuhakikisha inashughulikia shida na kero zenu. Mimi binafsi natamani sana tena sana kuona shida mbalimbali za walimu zinaisha haraka. Hata haya matatizo mliyoyaeleza leo, ningetamani sana nitoe yote hapa na yashughulikiwe mara moja. Lakini hilo ni jambo lisilowezekana kwa namna hiyo. Kama mnavyofahamu, uwezo wa serikali bado ni mdogo. Tulipoingia madarakani, makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Sasa hivi tunakusanya trilioni 1.3. Lakini makusanyo haya yanatakiwa yaende pia kwenye huduma zingine ambazo ni muhimu, lakini ni muhimu pia kwa walimu. Kwa mfano afya, tumeongeza bajeti ya afya kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269. Lakini pia swala la maji ambalo nalo linawagusa walimu, swala la umeme nalo linawagusa walimu. Mpaka sasa hivi tumeshapelekea umeme vijiji zaidi ya 4,000 na tuna mpango wa kupeleka vijiji zaidi ya 8,775. Na ndiyo maana reti ya vijiji vilivyopata umeme katika nchi yetu imeongezeka kwa Watanzania kufikia mpaka 49%. Umeme walimu wanaohitaji. Lakini hata barabara, ili mwalimu afundishe vizuri, wanahitaji barabara nzuri. Kwa hiyo serikali lazima iwekeze pia katika kutengeneza barabara.